ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
On the eve of taking back our country, that's what we're going to do, take back.
Rais mteule Donald Trump anatarajiwa kuapishwa hii leo, ambapo ameahidi kwamba atawashughulikia ipasavyo wahamiaji haramu, huku akiwaonya wahamiaji hasa wanaoingia kwenye nchi hiyo kutokea upande wa kusini na kuahidi kwamba atahakikisha mipaka ya Marekani inakuwa salama. Trump alitoa ahadi hiyo mbele ya umati wa maelfu ya wafuasi wake waliokuwa wakishangilia Jumapili ya Januari 19 mwaka huu katika ukumbi wa Capital One Arena jijini Washington DC, na kuahidi kwamba katika siku yake ya kwanza tu ndani ya ikulu ya Marekani atasaini sheria na kanuni mpya 200. Akaongeza kuwa mbali na kudhibiti wahamiaji wanaoingia nchini humo, lakini pia atahakikisha wote walioingia Marekani kinyume na sheria wanarudishwa makwao haraka iwezekanavyo, katika kampeni aliyodai kuwa itakuwa kubwa na ya kwanza kihistoria. Sheria za kulinda mipaka nitakazozipitisha baada ya kuapishwa zitakuwa kali na tuwafagilia wote kurudi walikotoka na kuimarisha mipaka yetu, na dunia nzima inapaswa kujua hivyo, alikaririwa alipopanda jukwani kuhutubia Jumapili baada ya mtumbuizaji Lee Greenwood kumalizia kutumbuiza wimbo wa God Bless the USA. Shirika la habari la Fox News limenukuliwa likielezea kuwa katika sheria na kanuni takribani 200 anazotarajiwa kusaini Trump katika siku yake ya kwanza ofisini, nyingi zimelenga kudhibiti mipaka ya nchi hiyo na kuzuia wahamiaji haramu na kupunguza gharama za maisha kwa Marekani. Kesho jua litakapozama, uvamizi wa nchi yetu utakuwa umekomeshwa, alisema Trump, huku akishangiliwa katika mkutano uliopewa jina la Make America Great Again Victory Rally kwenye ukumbi mkubwa wa Capital One Arena. Hii ni harakati kubwa zaidi ya kisiasa katika historia ya Marekani, na siku 75 zilizopita tulipata ushindi mkubwa zaidi wa kisiasa ambao nchi yetu imewahi kuona, alisema na kuongeza kuwa kuanzia Jumatatu atakapoapishwa atachukua hatua kwa kasi ya kihistoria na nguvu kurekebisha kila mgogoro unaoikabili Marekani. Mkutano huo ulikuwa mkubwa na wa kwanza jijini Washington tangu alipotoa hotuba yake Januari 6 mwaka 2021 iliyotanguliwa na shambulio la wafuasi wake kwenye jengo la Capitol, ambapo amesisitiza kwamba atawasamehe zaidi ya watu 1000 waliohukumiwa au kushtakiwa kutokana na shambulizi kwenye jengo la Capitol. Mkutano huo pamoja na hotuba yake baada ya kuapishwa unaweza kutoa dalili za mtazamo ambao Trump anapanga kutumia katika muhula wake wa pili Ikulu. Katika wiki za hivi karibuni, Trump amewashangaza washirika wa kigeni kwa kutoa maoni ya kutaka kuichukua Greenland na mfereji wa Panama, pamoja na kupendekeza kuifanya Canada kwa jimbo la Marekani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.